Kuja arende nyumba ya babake.
Hatutaki siasa ya ukabila hapa.
Siasa ukabila peleka kwenu. Kwanza mbunge wake ni Liso Odhiambo ambaye anarandaranda hana hata chama.
Kikuyu ni binadamu.
Hafanyi kazi.
My friend, ukitaka Kenya hii tusonge mbele, tuondoe ukabila. Sitaki nifiche Jaluo ama nitaka nidanganye Wajaluo.
Tuue ukabila kabisa.
Hakuna siku Mjaluo atakuwa rais hapa karibuni.
Ukabila.
Ah, Babu Owino.
Hakuna.
Babu Owino.
Babu.
Hakuna siku.
Babu Owino.
Ndugu yangu tulia. Hakuna siku. Hiyo propaganda yako peleka mahali. Hakuna siku.
Ndipo amechoka.
Hakuna siku. Nataka niwapee taswira ndio mjue hakuna siku. Mtakuwa na maarufu ya kuzunguka na mambo ya dictatorship.
Babu wa
Mko na kura ngapi na mnapigaga percentage ngapi? Kama Raila Amolo Odinga ambaye mnasema mnaamini ndio kura yake 750,000 imelala, 750 ndio imelala. Kwa sababu Babu Owino atapata 750.
Babu anafanya mobilization.
Kwani baba ni baba ndiye hana pesa?
Mobilization ilimshinda.
My friend, nafikiri wewe unataka kupelekwa Mathare. Wewe ndio uangaliwe vizuri.
Nakojoka zwaru bwana.
Kama Raila Amolo Odinga ndiye ako na influence Mombasani, ako na influence Western, ako na influence Masailand, ako na influence Northeastern, ako na no, yani ako na influence kila hadi Nairobi.
hiyo yote.
Alafu unanitajia kwamba wewe mtu my friend, hadi unasikia majuu ako na influence.
Kura ya diaspora ishindi president.
Ndugu zangu, nataka kutoka kwa ndoto. Kura ya Mjaluo ni 2 million. 2 million wanapiga 800. Inamaliza milioni moja imelala. Mkikuyu ako na milioni 5. Anapiga 4.9.9.9. Nyinyi mko na kura ngapi?
Tutawanyima, tutawachukua by force.
Unanyima na wewe ndio waona kitu bwana. My friend Mjaluo mwenzangu, ili tukue katika serikali nzuri, tusimame katika kiongozi ambaye anafanya maendeleo. Hapa kama kuna Nyanza after Raila Amolo Odinga, mtu ambaye anasimama na kuwa rais, anasimama kuwa rais ni Simba Arati peke yake, ama Raphael Tuju,
Ai. Hakuna.
kwa sababu Tuju anaweza pata kura ya wa Kikuyu. Huyo Tuju. Hii Kenya lazima uchague kucha, kama unataka kuwa president lazima ukuwe na kura ya Mkikuyu upende. Ruto si amekuwa rais, alikuwa Kikuyu. Usipopenda utapenda. Lazima ukuwe na Mkikuyu kwa debe. Lazima. So nikiona yani kijana mwenzangu anatukana Mkikuyu, ati Mkikuyu mzuri yule amekufa alafu ananuka.
Huyu ni mjinga, kwenda huko.
Na mtu ambaye anampea kazi ni huyu Mkikuyu.
Na
Anaishi kwa nyumba ya Mkikuyu.
Anaishi kwa nyumba ya Mkikuyu.
hata na nyumba
Anapanda gari ya Mkikuyu.
Huyo ni mtu wa mjengo.
Ananunua katika duka ya Mkikuyu.
na anafanya mjengo.
Anafanya jengo kwa mjengo katika nyumba ya Mkikuyu.
Aende huko bwana.
Huyu ni mtu useless.
Hatutaki siasa ya ukabila this time round. Ndio imefanya watu wanatoka
My friend.
Pia anakula ya Mkikuyu.
Badi mogoka na kula ya Mkikuyu, pombe ya Mkikuyu, sigara ya Mkikuyu.
Ya kahawa ya Mkongo.
mwende
Akienda kufanya usharati ni ya Mkikuyu. My friend, tuheshimu jamii ya Central.
kabisa.
Sijawahi sikia mahali Mjaluo anasimama kwa parliament anasema kwa sababu tuko na mambo ya industry ya sukari, kwa sababu tuko na mambo ya samaki, tunataka samaki zetu ama ifanyiwe marekebisho. Hakuna, my friend, hakuna. Utasikia Mjaluo anasema tunaitisha mambo ya maandamano, hiyo ndio iko akili yake, lakini mambo ya miradi hakuna. Utasikia oh, msipofanya tunafanya maandamano. Maandamano italeta pesa kwa mfuko. Maandamano kumwagia mbunge mwenzako maji katika ndani ya parliament itafanya Mjaluo atajirike kule mashinani.
Hakuna,
Hakuna.
Maandamano haisaidii.
hakuna. Eti wanafanya vituko huko.
Wakati Mkikuyu anasema one man, one vote, one shilling, one man. Nyinyi mnasema oh, Mkikuyu ako right.
One count.
Nina support Mkikuyu.
100%.
Kuko na support mia 200%. Mambo ya one man, one shilling.
Pesa yote itaenda huko.
Wajaluo hawajai kuwa na akili ya uongozi. Wamekuwa na akili ya maandamano ya kutajirika.
Wachoyo ni wachoyo, watu hao wanateseka huku nje.
My friend, nataka mnitajie Mjaluo mmoja ambaye ako na shamba ya miwa. Hakuna, hautaipata.
Hata mwenye ameajiri
Babu Owino.
Bwana, toka kwa jinga ndugu yangu. Toka kwa jinga.
Akojogo tu.
Shamba ya babu iko wapi?
Siaya.
Siano wapi? Constituency gani?
Ugunja.
Babu anatoka Ugunja. Ugunja kuna mahali inalimwa miwa.
Amerent.
Wacha kumbavu bwana. Toka kwa jinga bwana.
Shamba ya miwa ni Onyango one mob.
Toka kwa jinga. My friend, hautawahi pata mbunge yoyote ya Mjaluo. Nitarudia, sina wasiwasi.
Onyango one mob.
Hautawahi pata mbunge ya Mjaluo ati ako na shamba ya miwa. Hauta.
Onyango ako nayo.
Ndiposa unaona wapi wabunge hawana interest ya wananchi. Wako na interest ya tumbo zao. Wako na interest ya maslahi yao binafsi. Ndugu yangu, enda Kisii County, utapata Simba Arati ako na ng'ombe ya maziwa.
Hawafanyii Wajaluo kazi. Enda Kisii.
Kwa sababu akikamua atapeleka kwa dairy.
Na shamba ya Nepia
Utapata Mkisii ako na shamba ya kahawa na yeye ni mbunge,
Bwana.
na
yeye ni governor, yeye ni women rep, yeye ni MCA. Utapata ako na shamba ya avocado, yeye ni mbunge na yeye ni women rep, ni governor. Utapata ako na shamba ya ndizi. Hii ndizi anajua kama hii ndizi atakuja hapa Nairobi. Hakuna mbunge Mjaluo ataweka na shamba hata ya mapera. Hautawaipata. Hautawaipata.
Na hata watu wao wajiri
Wezi.
Shamba ya Slay Queen, shamba ya pombe,
Shamba ya maslave
shamba kwa maji
shamba ya magari.
na kujigamba
Ndio utapata shamba ya kujigamba na simu tano
na samaki
ya maandamano
peke yake. Na kitu muhimu anajua ni maandamano, kutumia Wajaluo ndio wakufe, ndio
ya
na kutembea na power bank na simu 10.
watajirike.
na faili.
Hautawahi pata. Ndio maana wanategemea Raila Odinga kama Mungu wao,
Tumechoka.
kama Mungu bure kabisa.
kwa sababu baba amejiwekeza, wao wamejiwekeza kwa wanawake, hawajawekeza kwa mambo ya industry, kwa mambo ya kujenga.
Museveni ana
Alafu unatuambia Mjaluo anataka kura. Unakuwa rais na kuna matako yako, hauna pesa. Unakuwa marais na nini? Na matako.
na mdomo,
My friend, lazima kuwe na numbers ya kura. Pili, kuwa na chapa.
Pesa.
akili ya kuiba.
Lazima kuwe na chapa. Lazima kuwe na do. Numbers ya kura na numbers ya pesa. Ndio maana kwamba Mkikuyu anamata kwa numbers, anamata kwa numbers ya kura, anamata kwa numbers ya pesa, utajiri.
Pesa ya
Wajaluo, ukiona kwamba Waoria wako ndani ya serikali, wako kwa sababu ya pesa zao, numbers wako chini lakini wako na pesa.
Wajaluo wasikie
They have money.
namba pia
Ukiambia leo hii Msomalia tunataka 10 million by 5, my friend anakuuliza Ruto unataka wapi?
atatoa, analeta 10
Pay bill.
Wakati walikuwa kwa Raila Odinga, akina Aden Duale walikuwa wanauliza Raila Odinga kitu rahisi, unataka saa ngapi? Ndio maana unaona Joho amefura kwa sababu gani? Anajua yeye ndio pesa ya ODM. Wajaluo wote wakiungana wote, wabunge, MCA na gavana wote wawezi fikia Joho mtu mmoja.
sababu ya ODM. Hawafiki Joho. Joho atawashinda na Joho yako peke yake.
Kwa sababu gani? Joho kuna chapa.
Pesa
Baba akisema 10 million ataleta.
Sultan
aleta ile,
Hao wengine ukiambia leta 10 million anaambia Raila Odinga amekuwa conman. Unakoniwa na uko na matako yako, unakoniwa ni wewe ndio unakona Raila Odinga.
Odoyo Wede,
unakoniwa aje?
Unakoniwa aje? Unakoniwa hakuna.
Odoyo Wede,
Vijana tuige siasa ya Raila Odinga. Ya kwamba kama wewe umejitosha, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanasiasa, wale ambao wanakusingira wako na utajiri ya mali. Waliosingira Raila Amolo Odinga wote ni tajiri, hakuna mtu ambaye ni maskini ambaye anafuata Raila Odinga, hakuna hata moja.
Lazima wako tajiri,
Lakini wabunge wetu wanatudanganya, wote wenye wanafuata ni maskini.
Wote ni mabwenyenye.
John Mbadi hata hajajenga
Wewe unataja huyo kwa mahali, unataja wanaume. Hata kwake hakuna barabara hajajenga. Unataja John Mbadi mahali, unataja wanaume.
tope
ajui maendeleo.
Mtu amekuwa minority leader GK na
eti ni
15 years.
flag,
Amekuwa bunge miaka ngapi?
15.
anakuwa minority leader na hata barabara kwenda kwake hajajenga.
Hao ndio watu haina impact hii Kenya.
Jengi watu wasaidii Wajaluo
Alafu anakuambia baada ya kuambia ni chairman ya ODM.
Hata wauzwe.
Hata hajajenga Mbadi Shenzi.
bana badi
Mandugu zangu from Western Kenya na
Luo Kenya.
Luo Nyanza,
Luo Nyanza, tujichanuke.
watu wainuke.
Waluya wacha Raila apeti keti wa
Hii siasa ya umaskini tumechoka.
Mambo yangu ya mwisho nikimalizia,